Karibu katika mitandao Ijumaa mwanana ya leo, zikiwa zimepita siku 4 toka spika wa bunge mstaafu Samuel Sitta fariki dunia, mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wamejitokeza katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Makamu wa Rais katika ukurasa wake wa Twitter ameweka picha akitoa heshima za mwisho ikiwa na maneno haya: ulikuwa msomi, jasiri, mcheshi na mzalendo wa kweli. Pumzika kwa amani SJ Sitta, kwenye mabano mzee wa kasi na viwango. Huku taifa likiendelea kugubikwa na simanzi, mapema hii leo umetokea msiba mwingine mjini Dodoma, ambapo katika ukurasa wa Twitter wa bunge wameweka taarifa ya kifo cha Hafidh Ali Tahir aliyekuwa mbunge wa Dimani Zanzibar kupitia CCM ambaye amefariki dunia saa 9 alfajiri ya kuamkia leo mjini Dodoma. Katika ukurasa wa Facebook wa Edo Kumwembe, yeye ameandika kuwa First Lady kalazwa pale Sewahaji Muhimbili. Sasa wewe kaombe kibali mkeo atibiwe Washington kwa pesa za serikali, ndio utajua kwa nini wauza kahawa wanatembea na vyombo vya moto lakini hawana leseni. Naye Ridhiwani Kikwete katika ukurasa wake wa Instagram kaandika hivi: nikichota busara toka kwa mzee wangu, baba yangu na rafiki yangu mzee George Huruma Mkuchika. Bado niko katika safari ya kujifunza. Hekima na busara ndizo nilizojifunza toka kwa mzee wangu, huku akiwa ameweka picha yake akiwa na George Mkuchika. Na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wao wa Facebook wameandika kuwa mkutano wa tano wa bunge umeahirishwa kwa namna yake baada ya muhimili huo wa dola kupata misiba mikubwa miwili. Misiba hiyo ni wa spika mstaafu Samuel Sitta aliyefariki nchini Ujerumani na mbunge wa Dimani kupitia CCM Hafidh Ali ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia leo Ijumaa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Dodoma. Na katika kurasa wa Facebook wa Profesa Maki Mwandosi ameandika hivi: nikimkabidhi mwadhama Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Afrika Kusini Baba Askofu Desmond Tutu zawadi ya kutoka Tanzania. Hii ilikuwa mwaka 1992 nilipotembelea makazi ya Askofu Mkuu Cape Town, Afrika Kusini, nilipofanya ziara ya siku chache tu baada ya mzee Nelson Mandela kutoka gerezani, nikiwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Katika ziara hiyo niliongozana na Mama Lucy Mwandosya na Patrick Rutabanzibwa, wakati ule akiwa afisa mwandamizi wa sekta ya nishati. Tujikumbushe kidogo hii. Kama utakumbuka, siku chache kabla wa Marekani hawajapiga kura Novemba 8, mshindi wa tuzo ya Nobel katika fasihi raia wa Nigeria Wole Soyinka alisema kuwa atairarua green card yake ambayo inamruhusu kuishi nchini Marekani ikiwa mgombea wa Republic Donald Trump atachaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo wiki ijayo. Ndo ameshashinda tayari. Je, profesa atatekeleza ahadi yake? Hapa mtandao wa BBC wanakuja na majibu na wameandika hivi: Soyinka, nitaondoka Marekani Trump akiapishwa. Mshindi wa tuzo ya Nobel mwandishi raia wa Nigeria Wole Soyinka amesema kuwa ataondoka Marekani siku ambayo Donald Trump ataapishwa kuwa rais. Green card humpa mtu kibali cha kuishi rasmi nchini Marekani na hupewa umuhimu mkubwa na wahamiaji kutoka nchi za Afrika. Soyinka alitoa matamshi hayo wakati akihutubia wanafunzi katika chuo cha Oxford nchini Uingereza. Mtazamaji, hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini matetemeko mengi ya ardhi yanatokea nchini Italia? Hapa mtandao wa CRI Swahili wamekuja na majibu, fuatana na mimi. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.5 kwa kipimo cha Richter lilitokea tarehe 30 Oktoba nchini Italia. Kabla ya hapo tarehe 26 matetemeko ya ardhi yenye ukubwa wa 5.4 na 5.9 yalitokea ndani ya saa 3, na tarehe 24 mwezi Agosti Italia ilikumbwa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.0. Kwa nini hivi karibuni matetemeko mengi ya ardhi yalitokea nchini humo? Mtaalamu wa taasisi ya fizikia ya dunia na volkeno wa Italia Bwana Werner Matzok alisema matetemeko hayo yote yalitokea katika milima ya Apennino. Umbali kati ya vitovu vya matetemeko hayo hauzidi kilomita 20. Tetemeko la ardhi la kwanza lilitokea Agosti, lilivunja uwiano kati ya mabamba ya ardhi katika eneo hili. Mabamba mbalimbali yanashinikizana na wakati shinikizo linapokuwa kubwa kupita kiasi, mipasuko mipya inatokea. Milima ya Apennino ni eneo lenye matetemeko mengi ya ardhi. Kutokana na mwendo wa gamba la dunia, vipande vya Afrika vinakaribia vipande vya Ulaya na husababisha matetemeko ya ardhi kutokea katika kanda ya bahari ya Mediterranean. Na katika mtandao wa SB Nation wa Marekani umeandika kuwa baadhi ya wanamichezo wamepinga wazi wazi kuchaguliwa kwa Donald Trump, akiwemo kocha wa Detroit Pistons Stan Van Gundy ambaye amesema hata kuwatizama tu mashabiki waliompigia kura Trump attempts.
Ni nini maana ya kauli hiyo? Huyu hapa ni Cassius Coutinho anatolea ufafanuzi.
Tamko la Stan Van Gundy ni tamko ambalo ni kubwa sana na ni tamko ambalo sio la kulichukulia masihara, kwa sababu sio peke yake ambaye ameweza kusema hivyo, hata pia kocha wa Golden State Warriors Steve Kerr naye ameungana naye kwa maana ya kumsupport na kusema kwamba wameshangazwa sana na kitendo cha Wamarekani kuweza kumchagua Donald Trump kuwa rais. Na unajua hii inatokana na mpango mzima ambao umekuwepo kutoka zamani, kwa sababu uwezo ukataja NBA ama ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani pasipo kutaja jumuiya ya watu weusi. Ni watu ambao wamejiwekea ni kama nembo yao kwa kipindi kirefu sana. Unaanza kuongelea kina Michael Jordan, Magic Johnson, mpaka kipindi cha kina Kobe Bryant, leo tunamwongelea LeBron James pamoja na Stephen Curry. Ni watu ambao wamejijengea heshima kubwa sana, na mchezo wa mpira wa kikapu umekuwa ni mchezo wa watu weusi. Kwa hiyo hata makocha wao japo ni wazungu wanakuwa wana ile wanathamini na ile mambo ya ubaguzi wa rangi, hawapendi kuona akitokea. Na hata mmiliki wa zamani wa Los Angeles Clippers aliwahi kukutana na adhabu kubwa sana ya kunyang'anywa timu yake kwa sababu ya maneno ya kibaguzi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kwa nchini Marekani na ni jambo ambalo litaweza kuwasumbua kwa namna moja ama nyingine. Na mchezaji wa zamani na ambaye pia kwa sasa anafanya kazi za uchambuzi wa masuala ya mpira wa kikapu Jalen Rose ameweza kufika mbali zaidi na kuweza kusema kwamba kwa sasa ategemei kuona kama wachezaji wa ligi kuu ya NBA kama wataweza kufika katika ikulu ya Marekani kwa namna yoyote ile. Na hii inatokana kwamba Obama aliwazoesha wachezaji wengi kuanzia WNBA ambao ni NBA ya wanawake, NBA kwa ujumla, kwamba mara nyingi vilabu ambavyo vimeshinda ubingwa vimekuwa vikienda pale kumsalimu na kupewa heshima yao kutokana na kushinda kule, lakini sitegemei kama wataweza kukubali sasa hivi mwaliko huo. Na ukitaka kuona kwamba jumuiya ya NBA ilikuwa imejitenga na Donald Trump hata kwenye kampeni zao, nakumbuka Hillary Clinton mara ya mwisho anakuja kwenye jimbo la Ohio, LeBron James pamoja na wachezaji wenzie walikuwa ndo watu walionyanyuka kwenda kumuunga mkono na kumpigia kampeni, kuambia watu weusi na wanamichezo waweze kumchagua. Jumuiya kubwa ya wanamichezo nchini Marekani hawatokuwa katika mstari mnyoofu kwa maana ya kumuunga Donald Trump mkono. Labda abadilike na yale maneno yawe ni maneno ambayo yalibakia kwenye kampeni, lakini
Kutoka mitandaoni hii leo namalizia na posti hii ya Chris Mauki. Yeye ameandika hivi: wewe ni mzazi au mlezi wa mtoto, halafu mtoto wako anajua mwanaume au mwanamke wako ambaye ni mpenzi asiye rasmi. Labda unadhani huyo mtoto afahamu kitu, au unamwambia umwite anko au baba mdogo au anti au jina lolote lile. Hivi mtoto huyo atakapokuja kuwa malaya au mchafuzi wa kingono, utamlaumu nani? Hivi kweli utamtafuta mchawi wakati umejiloga mwenyewe? Wengi leo wako vile walivyoona wazazi wao wanafanya. Usisahau maji hufuata mkondo, na wa Ulaya walisema what goes around comes around. Watch your steps. Hashtag Chris Mauki. Lakini hatukuishia hapo, tukamtafuta kwa njia ya simu ili atupe ufafanuzi wa andiko lake. Huyu hapa Chris Mauki.
Haya mambo yanatokea hususan katika baadhi ya familia, na baadhi ya tafiti tunazofanya tunaona zile familia ambazo tunaita dysfunctional families ambazo labda baba na mama wameachana, kwa hiyo mama anamtunza mtoto mwenyewe kama single parent au baba anamtunza mwenyewe mtoto kama single parent, na somewhere somehow kwa sababu ya sababu za kihisia na za kimwili analazimika kuwa na mpenzi mwingine akifikiri kwamba mtoto hajui, lakini mtoto unakuta anajua kabisa kwamba baba anatoka na dada fulani na au mama anatoka na kaka fulani. Lakini mara nyingine wazazi wengine wakifikiri kwamba watoto ni wadogo, wanafika point yule mpenzi anakuja nyumbani, wako ambao anakuja analala, au anakuja anaondoka, mama anaenda kumuona kwenye gari, au anakuja na mdrop. The kids observe everything. Watoto wanaona. Watoto wa wazazi wengine wafikiri wakiwa na miaka 4, mitatu na nusu, 4, 5, hawaobserve. Kumbe wana observe kabisa, and they know what is okay and what is not okay, what is proper and what is not proper. Na mara nyingine hao wanaokuja nyumbani, mzazi anamwambia huyu mwite anko fulani, huyu mwite anti fulani, lakini watoto wanajua. Sasa hii kitu ambayo wana observe, ambayo tunaita social learning, wanajifunza hivi vitu. Watu hawa, watoto hawa wanapokuja kuishi maisha ya kuona kwamba you can have affair na hata watoto wako wakaona is not a problem. Na mara nyingine, na watu wengi sisi ni mashahidi, tunafahamu watoto ambao wanaishi tabia fulani ambazo ni sawasawa na tabia ambazo tunawajua wazazi wao walikuwa wanaishi hivyo. Na hichi kitu ni cycle inaanza kuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ameobserve kile ambacho wazazi walikuwa wanakifanya. Na mara nyingi na ukiongea na wazazi nawaambia, watoto kwa kawaida wanafanya vile ambavyo wazazi wanatenda kwa 70% na wanasikiliza na kuvifanya vile ambavyo wazazi wamewaambia.
wa 30%. Kwa 70% wanaona, wanachunguza, alafu wanakuja kufanya. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wazazi, sio vizuri kabisa, kwa sababu kesho na kesho kutwa ikitokea, na uhakika hautofurahi na hutoona ni jambo jema na utampinga mtoto, lakini ukweli ni kwamba wewe ndio